E bwana, msanii Rayvanny anaamua kutumia fursa kiki tunasema hivyo kwa siku za hivi karibuni, baada ya msanii wa Kenya Willy Paul kuweza kumtaja mziki ngoma yake ya Rayvanny na Willy Paul, ambayo Willy Paul alipopanda kwenye stage pale Kenya kwenye tamasha moja, akaita ngoma hiyo takataka itoe, na baada ya hapo akaplay ngoma yake na Nandy. Kwa hiyo kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya mnyororo wa WCB pamoja na uwepo wa kwake Willy Paul? Ameudhiwa na nini? Kumbuka kwamba alikuwa anataka kupanda kwenye stage kabla ya Zuchu, ikatokea sintofahamu nyingi sana. Anyways, tuachane na hilo. Turudi kwenye mada kuu bwana. Rayvanny hajaamua kuwa mnyonge. Rayvanny amefocus na kazi zake zaidi licha ya kuweza kuweka challenge kadhaa kuhusiana na neno hilo alilopewa la takataka. Kumbuka kwamba Rayvanny pia ana asili kama ya comedy hivi. Ni mtu ambaye ukikaa naye hivi dakika 2-3 hawezi kupita bila kukuchekesha. Kwa hiyo waga anachukulia mambo simple, na hii inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuweza kumtoa kwenye tension ya kutengeneza beef ambazo hazina msingi zaidi ya kufocus na kazi yake. Yes, ameamua kufanya hivyo. Na sasa hivi sasa ametangaza kwamba Disemba 13 anaachia albamu yake ambayo itakuwa inaitwa The Big One. Tunajua mwaka 2024 umeisha vikali kabisa kwenye album kali kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, album kama The Godson ya kwake Marioo ambayo ina nyimbo kadhaa kali kama Wangu ambayo yuko na Harmonize, ukisikiliza utasema hii ya kufungia mwaka, nyingine ya Alhamdulillah utasema hii ya kufungia mwaka, Soba dhidi ya Alikiba na nyingine nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri. Sasa Rayvanny anasema yote hizo zake azimtishi, na The Big One ndo albamu yake ambayo atafungia mwaka kuamkia mwaka 2024. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kutoa comments baada ya Rayvanny kutangaza Disemba 13 atafanya balaa hilo. Huyu hapa anasema kwamba kwanza Rayvanny mwenyewe akaandika The Big One album 13 Disemba 2024, save the date, lakini mashabiki wakaja. Huyu anasema kwamba na tunaenda kuiranchi Kenya huko huko. Huyu kasema Dan, huyu anasema King Chui, lakini mtatua sasa hizi raha wa Kenya hawazipati from albamu ya Marioo, then EP ya Ibra, then the big one from Chui, na hapa na hapo ya Zuchu ipo njiani. Mtatua sasa kwa hizi raha mashabiki hao. Chuma hiki hapa, ni muda wa kutoa mapanga Vanny Boy. Hope mzee Konde yupo hapo, kama hayupo basi albamu Zero, anamaanisha kwamba kwenye wasanii ambao amewashirikisha. Mr Black mchekeshaji huyu alikuja akaandika Ray kaka pumzika jamani, tumesema umetoa ngoma funga mwaka. Kenyan Boy huyu ni Rich Msafi. Huyu kasema yani usipoingia IG siku mbili tu unawaza utakuta Rayvanny kaachia movie, kijana hapoi, mbona ghafla Chui? Sema kaka nakukubali sana kinoma, saizi ni mabomu tu. Mwaisa mikwara kibao, naweza sema hip hop ngoma zinatoka sasa. Nesa Nesa. Yes, Nesa Nesa ni nyimbo ambayo ya kufungia mwaka kwake Rayvanny, single aliyoiacha, nyimbo ya kucheza na vitu kama hivyo, ni moja kati ya nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Kujaribu kupitia kwenye challenge zilizofanywa kwenye upande wa TikTok na Instagram, utafahamu kwamba nyimbo imewafikia watu kwelikweli. Rayvanny ametangaza The Big One Disemba 13 kupitia kurasa yake ya Instagram, kurasa ambayo ina wafuasi milioni 10 kama na 300,000 hivi, yenye posti zaidi ya 2,000. Huyo ndo Rayvanny. Na bwana DJ Shiti, comedian wa pale Kenya, amesema bwana, sasa hivi wa Kenya tunakuita Rayvanny Gachagua Onyango. Huo ni utani ambao wa Kenya amempa Rayvanny. Of course ni albamu ilikitazamiwa kuwa na nyimbo za mapenzi nzuri kutokana na uwezo mkubwa aliokuwepo nao, nyimbo za kuchezeka nzuri kutokana na uwezo mkubwa aliokuwepo nao, baada ya The Godson kwake Marioo, EP kwake Ibra na nyimbo kadhaa kutoka kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Je, Rayvanny atatusurprise nini? Huenda ikawa album bora ya kufungia mwaka 2024. Tusubiri kupitia platform za Rayvanny.
Woi, mpaka unalia Chebet.